Wanasema ni ngumu sana kubishana na takwimu ambazo zimekuwa zikikidhi vigezo husika kwenye takwimu zenyewe ambazo pia zinahusisha masuala mbalimbali kama vile michezo, muziki na sekta nyingine mbalimbali ambazo takwimu zimekuwa zikitumika mara kwa mara. Sasa moja kati ya vilabu 10 bora Afrika vyenye utajiri mkubwa, Simba Sports Club nayo imo. Najua unajiuliza ni vigezo gani ambavyo hawa watu wa takwimu wamevizingatia na kuona ni sehemu gani ambayo Simba wamekuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi mpaka kuingia kwenye vilabu 10 bora. Sasa kaa kwa umakini na usikilize, alafu nikuelezee moja kwa moja ni nini ambacho kimehusika hapa. Wote tunafahamu mfumo sahihi wa Simba ambao sasa hivi unatumika wa hisa kwa maana ya wanachama na wadhamini na pia ya uwekezaji. So inakuwa ni kama Simba kampuni, na wote tunajua kitu gani ambacho kilichotokea katika uwekezaji wa ule bilioni 20 za Kitanzania. So kuanzia pale tu rasilimali ya Simba ikaanza kuhesabika kwamba ina utajiri wa shilingi bilioni 20. Achana na maswali mbalimbali ambayo yapo nje ya ule uwekezaji wa shilingi bilioni 20 ambazo Bwana Mohamed Dewji aliziweka. Kuna masuala ya fursa mbalimbali ikiwemo usambazwaji wa jezi, ikiwemo na mikakati mbalimbali na masuala ya sponsors ambao walijitokeza. Wote tunajua ni sponsors gani ambao walitokea ndani ya Simba Sports Club hivi karibuni, kiasi cha kuona matangazo mengi kwenye jezi zao, na pia masuala ya udhamini ule unaohusu pesa za wachezaji bora wa mwezi kwenye klabu ya Simba Sports Club ambapo hapo awali pia haikuwepo. So kama ulikuwa unajiuliza ni nyenzo gani ambazo zimetumika, ndio hizo, yani zile endorsement zote ambazo Simba wameingia na mkataba wake umekuwa ukitajwa hadharani. Mfano mkataba wa jezi wa usambazaji wote tunafahamu ni bilioni 2, lakini pia kuna mikataba mingine kama ya kampuni ya mabasi na kampuni nyingine. So zile zote zimekuwa zikihusishwa kwenye mali ambazo klabu ya Simba inazimiliki, na pia kuna viingilio vya uwanjani. So ni rasilimali nyingi ambazo ni rasmi ndizo ambazo zimeifanya Simba kuingia kwenye vilabu 10 bora Afrika. So nambari 1 ni Al Ahly ya kule nchini Misri. Ya, pia ipo Pyramid FC ya nchini Misri kule, Raja Club Athletic ya Morocco, Kaizer Chiefs ya South Africa, TP Mazembe ya Congo na pia Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, Wydad Casablanca Morocco, pia Esperance de Tunisia kule Tunisia, Zamalek ya Misri, na namba 10 ni Simba Sports Club. Na hii ni kwa mujibu wa Mickey Junior, moja kati ya watangazaji ama waandishi wa habari wakubwa barani Afrika ambao wanatokea kule nchini Ghana. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na nikaona sio mbaya nikusogezee kuhusiana na takwimu zinazobeba klabu ya Simba Sports Club kuwa namba 10 bora yenye utajiri. Maoni yako ni yapi? Weka kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kunisikiza na kupenda sana.